Wapenzi watazamaji na wanaofuatilia sana chaneli hii, siku ya leo ninakuja mbele zako kwa sababu kuna kitu natamani kushiriki nao ambacho kitakusaidia ama kutusaidia kwa pamoja. Nacho ni namna gani ya kuishi kwa imeandikwa, jinsi ya kuishi kwa imeandikwa, imeandikwa kwa neno la Bwana. Tunafahamu ya kuwa kuna watu wengi sana ambao wamekuwa na tamanio kama maisha yangu sihitaji kuishi maisha ambayo hayana mwongozo, na tamani niishi kwa neno la Mungu, na kwa maana hiyo niishi kwa imeandikwa, lakini ninawezaje? Sasa siku ya leo ndipo nina vitu ambavyo naamini vitakusaidia, na lakini pia tutajifunza makosa ya kuepuka ambayo watu pia wakati mwingine walikuwa kidhani ndio msingi, lakini wakati huo wanapotea. Ni kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 4 ndipo tunajifunza ile fungu kwa uzuri zaidi, ambako inasema, naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Si ndio? Hilo ndio fungu ambalo tutakwenda kulichunguza. Lakini sasa kuna vitu vya kuzingatia hapa. Tumeshaona mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa neno la Mungu. Sasa tunabidi tuangalie ili fungu liliandikwa kwa ajili ya nini. Kwanza mazingira ya ili fungu ni yapi? Ya kwamba mazingira yake, yani lilitumika wakati gani? Kabla ya kwenda kwenye chanzo, tunaanzia hapa kwanza, ambako mstari wa kwanza unatuambia, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi, akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu ataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha nani? Cha Mungu. Kwa hiyo mpaka hapo tumeshaona mazingira ya ili fungu kutumika. Mazingira ni kwamba Yesu alikuwa na njaa, na huyu mjaribu alimuona kuwa Yesu ana nini? Ana njaa. Na Yesu aliangalia hayo mawe. Huenda Yesu hakufikiria hicho kitu, lakini aliona ameangalia mawe, anayaona. Ndio maana akamwambia badili mawe haya, manake yapo tayari, si ndio? Yawe nini? Mkate, si ndio? Lakini Yesu akamjibu, imeandikwa, si ndio? Mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa neno nani? La Mungu. Sasa tuende kuchunguza ili fungu lilikuwa linamaanisha, alilitoa wapi, alafu then tujenge msingi wa namna gani ya kuishi kwa imeandikwa. Ili fungu limetoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati, si ndio? Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 3 ndipo hili fungu ambako Yesu alitoa. Lakini inatuthibitishia kuwa Yesu alitumia mafungu na alisoma Biblia kwa wakati huo, na inathibitishia uhalisia wa Biblia, si ndio? Sura ya 8 mstari wa 3 kitabu cha Kumbukumbu la Torati imeandikwa ya kuwa akakutweza akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usioijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha nani? Cha Bwana. So umeona fungu lilivyo. Sasa twende kuangalia kitu fulani hapa cha muhimu sana. Hili fungu linatuambia, nitalirudia tena kwa ajili ya upate picha halisia. Hamna sababu ya kukimbia sana. Akakutweza akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usioijua. Hapa ni habari inatolewa kwa nani? Kwa Israeli na nani? Na Musa. Ya kuwa akakutweza akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usioijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kile litokalo katika kinywa cha Bwana. Sasa kuweka msingi wa hili fungu, tusome mstari wa 4 ndipo tutakapoelewa. Anasema mavazi yako hayakuchakaa wala mguu wako au kuvimba miaka hiyo 40. Sasa tukija kuangalia hapa, ili fungu lilimaanisha nini? Kulinganisha hapa tunaelewa kilichomaanisha ile fungu ni kwamba mwanadamu haishi kwa mkate tu, si ndio? Kwa mkate tu, hauishi tu kwa chakula tu, sio kwamba haukihitaji, ila peke yake hakitoshi, bali unaishi kwa kile litokalo katika kinywa cha Mungu. Sasa hapa mstari wa 4 unathibitishia maana, yaani muunganisho au practicality au tuseme uwezekano wa ili fungu kwenye maisha. Inamaanisha nini? Ya kuwa Mungu anaweza kukufanya ukaishi hata pale ambako hakuna uwezekano wa kuishi. Mfano, Anamwambia mavazi yako hayakuchakaa. Maana kwa uhalisia ni kwamba ulitakiwa ubadilishe nini? Mavazi. Lakini kwa sababu ni Mungu ndiye amekwambia utaishi kwa neno lake, alichokisema Mungu ndicho kitakufanya uishi, sio kwa chakula tu. Mavazi ya kuchakaa, walipewa mana jangwani, walipewa maji kutoka katika mwamba. Kwa hiyo mwanadamu hahitaji kuishi kwa sababu nimekiona hiki basi ninakihitaji basi niishi, bila hiki siwezi kuishi. Hapana, ni kweli unakihitaji, lakini hicho peke yake hakikutoshi, sio maana halisi ya maisha. Naona? Kwa hiyo Yesu pale alihitaji chakula, ni kweli amefunga siku 40, aliona njaa. Kwa hiyo mjaribu akamwambia, kwa kuwa umeona njaa sasa kula. Lakini ukweli Yesu hakutakiwa kula kwa sababu tu kaona nini? Njaa. Ndio maana akasema mwanadamu hatoishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Je, sasa tumeshaelewa mpaka hapo ya kwamba ili fungu tunaweza kulitumia vipi kwenye maisha yetu. Iko hivi, Mungu amekwambia utakwenda kufanya jambo fulani, si ndio? Lakini sasa kwa sababu kuna kanuni za maisha za kawaida, unaamua kuliahirisha kwanza ufanye mambo yako, lakini ilimradi yeye ameshakwambia fanya hivi. Nitakupa mfano halisia. Musa alikwenda kuongea na Mungu siku 40, si ndio? Lakini ukweli Musa huenda kwenda na chakula, kwa sababu akula siku hizo 40. Kama ingelikuwa ni kanuni ya kawaida, tungeapply kanuni ya kawaida ya kibinadamu. Ilitakiwa inapofika mchana, Musa amwambie Mungu, najua mchana umefika sijala, kwa hiyo inabidi nikale ili maisha yafanye nini? Nikishakula na Yesu atakuwa ameivisha, nikisha maliza kula nitapanda tuendelee kuongea. Lakini kwa sababu Mungu amemwambia Musa, panda huku tunene, tuzungumze, nikupe jambo. Musa akutii sheria za kawaida, kwa sababu mwanadamu haishi tu kwa sheria za kawaida, ila anaishi kwa Mungu. Kwa Musa hakula siku 40. Sasa wewe usije ukalitumia fungu hili vibaya. Na sasa ndio makosa yanapokuja, ile mtu anafanya tafsiri sisi kwenye maandiko, anaamua kulitumia fungu vibaya kwamba sasa kwa sababu Musa alifunga siku 40, sasa na mimi ninakwenda kufunga siku 40. Hapana, Musa hakwenda mlimani ili asile siku 40. Ila ni kwa sababu Mungu alimwambia njoo tusemezane, na alipofika mazungumzo yalikuwa marefu kiasi kwamba hakukuwa na muda wa kula, hivyo akaishi kwa Mungu. Ndio maana hakula siku hizo 40. Si umenipata mpaka hapo? Na tunakwenda kwenye kitu kingine ambacho mtu anaweza akasema sasa, maisha yangu mimi yanakwendaje, na kwamba shetani amemjaribu Yesu. Yesu akamwambia mwanadamu hataishi kwa mkate tu, lakini akapata ushindi. Shetani alimwacha kwa hilo jaribu, akurudia. Na tunaambia kwamba tumpinge shetani kwa kutumia maandiko matakatifu. Sasa twende kwenye majibu, itakuwaje? Utampinga shetani kwa neno, ndio, kwa sababu neno lina nguvu. Kitabu cha Waebrania sura ya 4 inatuambia kwamba neno la Mungu li hai tena lina nguvu, si ndio? Sasa kwa sababu hivyo tunaweza kulitumia kumshinda shetani. Shetani anapokuambia fanya hivi, unamjibu imeandikwa. Na Yesu majaribu yote matatu, kitabu cha Mathayo sura ya 4 utakipata Luka na mengine, ni kwamba yote amemjibu kwa imeandikwa. Sasa sisi tunahitaji kumshinda shetani kwa imeandikwa. Lakini je, mara zote tutamshinda imeandikwa? Ni kweli ikiwa utatii sheria zilizo nyuma. Yesu akutumia fungu kama kichaka. Alitumia fungu akiwa na imani. Nitakupa mfano wa Yesu na wa Eva. Eva sura ya Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Anasema kama mjaribu alikuja akamwambia hivi ndivyo, si ndio? Tayari Eva alikutwa wapi? Karibu na mti. Ameshaanza kuwa na tamanio ambao that's it's okay, ameshaona ni sawa. Lakini lile fungu alianza kuamini kauli, alianza kuona vitu vipya, na shetani alivyomtumia fungu akujibu tena kwa fungu, bali akala, si ndio? Kwa hiyo jibu lake la fungu ni kwamba hakuwa anaamini anachokisema kuwa ndivyo kilivyo. Laiti angesema tumeambiwa tusile na inatosha, sihitaji maelezo zaidi, tumeshaambiwa tusile. Alitaka kuelewa zaidi, alitaka nyoka amwambie, we nyoka unaongea, inawezekana kuna kitu zaidi. Kwa Kwa hiyo akaanguka. Hiyo inakuja wapi? Kuna ile kwamba mimi nasoma fungu ni ya kalili, hii ni mshinde shetani. Hapana. Haiko hivyo, maana kuna watu wamemeza mafungu yote, wameweza, yameingia kichwani, lakini hanajua, lakini bado anaanguka dhambini. Kwani umezini mara ngapi? Umedanganya mara ngapi? Lakini si bado unajua hilo fungu lipo kichwani, imeandikwa usiseme uongo, usizini. Kwa maana hiyo kujua tu hakutakusaidia, isipokuwa ikiwa fungu hilo umeliweka katika maisha, limekuwa lako. Yesu Kristo alikuwa ni neno, anasema yeye anilaye mimi hataishi, si ndio? Mimi ndimi chakula cha uzima. Sasa unafanyaje? Ni kwamba lile neno unalifanya kuwa lako kwa maana ya maisha. Unaliamini, umelisoma, umelielewa, unaliamini, linakuwa la kwako. Kwanza ulielewe, uliamini, liwe la kwako, uliishi. Shetani akija, sio mpaka tu umwambie, anakuta unaliishi. Kwa sababu sio mara zote unazungumza na shetani kuhusu mafungu. Maisha yako yatakuwa ni neno la Mungu kiasi kwamba utashinda. Sasa twende, kuna ile jambo fulani hivi. Ngoja tulisome ile fungu kitabu cha Yohana, ili Yohana 5 mstari wa 39. Hao Mafarisayo walikuwa walikuwa maandishi Mafarisayo na nini, walikuwa wanazungumza na Yesu. Lakini Yesu alikuja kuwajibu hapa ya kwamba mstari 39, mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Kwa hiyo mtu anasoma maandiko kwamba nikisoma maandiko nikayakalili, basi mimi ni best kiroho. Mimi niko juu kwa sababu nina mafungu mengi kichwani, kwa sababu ninaweza kuyaelezea vizuri, kwa sababu nayajua, kwa hiyo mimi nina nafasi ya uzima wa milele. Hapana. Yesu aliwakosoa. Ili fungu alimaanisha kwamba chunguzeni maandiko kwa kuwa mtapata uzima wa milele. Ili fungu halimaanishi hicho kitu. Ni tafsiri mbaya ambayo watu wengi wamekuwa nayo. Lakini ili fungu linachomaanisha ni kwa mnayachunguza maandiko mkizani mna uzima ndani yake, lakini hayo ndio yanashuhudia. Maana yake nini? Haya maandiko yanasema kuhusu mimi. Uendi kusoma maandiko kwa mbadala wa maandiko peke yake. Mashetani anajua Biblia lakini haijamsaidia. Wapinga dini wengi wanaijua Biblia lakini haijawasaidia. Si ndio? Waasi wengi wanajua Biblia lakini haijawasaidia. Kwa maana gani? Wamesoma kwa ajili ya nini? Unasoma kwa ajili ya nini? Ukitaka kuishi kwa imeandikwa, usome Biblia kwa ajili ya kumjua Mungu, sio kwa ajili ya knowledge peke yake, mere knowledge. Si ndio? Itakufanya mdhambi aliyeelimika. Yaani ile kwamba mimi ninasoma tu. Hapana, unasoma maandiko ndiye anayonishuhudia. Maana yake ukichukua ya kusoma, usisome kwa ajili ya kusoma tu. Soma kwa ajili ya kuniona mimi. Yaani nishuhudia mimi. Maana yake hii Biblia au haya maandiko matakatifu yameandikwa kwa ajili ya kutufunulia Mungu yukoje, si ndio? Mungu yukoje? Tunatakiwa kumwabudu, si ndio? Tunatakiwa kumwabudu yeye peke yake, anastahili ibada. Sasa anastahili ibada, lakini yukoje? Ana sifa zipi? Tabia yake ni ipi? Si ndio? Wema wake ni upi? Tunaupata huko. Tunasoma kuhusu Mungu kwenye Biblia. Hatusomi kuhusu sisi, hatusomi kuhusu Elia, hatusomi kuhusu Musa. Tunasoma kuhusu Mungu, kuhusu Kristo. Si ndio? Lengo ni Kristo. Lengo sio mimi nijulikane najua maandiko. Lengo sio hili ni proof ya kwamba Biblia ni sahihi. Lengo sio hii nijue kitu gani na kitu gani. Ila ni kuhusu nani? Mungu. Kwa hiyo hii ni tuseme ni barua ya mahusiano. Kwa sababu mahusiano, mfano una mchumba, una mke na kadhalika, whatever. Yote hayo tuyaweke kapu moja. Mnapo text, nguvu haiko katika text, nguvu iko katika mahusiano, yani hiyo ile. Kwa hiyo Biblia, tuseme hiyo message au hizo barua kwa waliotumia barua ilikuwa ni medium ya kujenga mahusiano ya kuwasiliana, si ndio? Sasa ili Biblia ni kiunganishi cha sisi na Mungu, kinamfunua Mungu alivyo, afu sisi tunajifunua tunazungumza na Mungu kupitia maombi, si ndio? Lakini yeye anajifunua kupitia maandiko matakatifu. Kwa unaposoma Biblia ni kwa ajili ya kumjua Mungu. Kwa hiyo ukitaka kuishi kwa imeandikwa, lisome neno, lielewe neno, liamini, liishi. Lisome, si ndio? Hiyo ni hatua ya kwanza. Lielewe, hatua ya pili. Liamini, hatua ya tatu. Liishi.
Ukisoma usipoelewa ukaamini, utakuwa ni mtu ambaye unatumia mafungu vibaya kwenye maisha, si ndio? Ndio maana leo tuna dini nyingi na madhehebu mengi, lakini wote tunadai Biblia, si ndio? Kwa sababu amesoma hajaelewa akaamini. Lisome, lielewe, liamini, liishi, ambayo hiyo inaanza na wewe binafsi. Nikifundisha kuhusu maombi, Biblia inavyosema maombi, inabidi niombe, niwe mtu wa maombi kwanza. Mimi nimeamini na share na wewe. Kwa sasa hii neno la Mungu ni kwa ajili ya kutufunulia Mungu yukoje. Na hapo sasa ndipo unapoishi kwa imeandikwa. Sasa inakuja unapokutana na shetani kwenye jaribu fulani. Sasa shetani utakutana naye kwa umbo la shetani. Utakutana naye kwa maumbo mara nyingi ya watu, kwa majaribu yanayokuja kwenye fikra, si ndio? Ni mtu anakwambia bwana, kuna dili hapa la hela, si ndio? Ofisini kuna dili la hela hapa, tufoji vitu fulani alafu tupige hela, si ndio? Then wewe inatakiwa utie sahihi ili hiyo pesa ikija mgawane. Naambia lakini imeandikwa Mungu hataki rushwa, hataki tupotoshe nini? Hukumu, na mambo yote yatendeke kwa utukufu wa nani? Wa Mungu. Wizi Mungu ameandika usiibe, kila mmoja ale kazi yake, si ndio? Kwa hiyo sasa unapofika hapo umelitumia neno limeandikwa kwenye maisha yako. Yaani wewe sio kwamba unaitumia kama kichaka, ila umeitumia kuthibitisha kama mimi ninachokiamini ni hiki na ndicho ninachoishi kwa hiki. Hapo sasa ndipo unaishi kwa imeandikwa. Sio knowledge peke yake kichwa, ila ni maisha kwa ujumla. Na sasa tumalizie kifungu cha mwisho, muda wetu unakwenda kidogo, sitaki video ndefu. Cha mwisho kinasema ya kuwa kwa kila neno, si ndio? Kwa maana hiyo sasa hauhitaji kusoma fungu moja hivi ya kando maisha yako kamili. Kwa kila neno unahitaji kutafuta neno la Mungu kwa udi na uvumba. Utajifunza siku nyingine ili kuweza kukamilisha maisha ya ukamilifu. Nina mapungufu kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu halijakamilika kwangu. Ninaendelea kujifunza, si ndio? Yesu Kristo alikuwa kamili kwa sababu neno lote lilikuwa yeye. Hakuwa na sehemu ambako analivunja neno. Neno zima lilikuwa yeye. Ndio maana hakuwa na dhambi. Sisi tunaendelea kuwa na mapungufu, tunaendelea kubadilika kwa maana ya maisha. Neno linatubadilisha kwa maana ya maisha, lakini kwanza tukiwa nalo tuna uzima wa milele. Hiyo ni tiketi ya kwanza, si ndio? Lakini kwa maisha ya kila siku neno inabidi tuliishi, linatubadilisha nia zetu. Sasa ndipo ninahitaji kujifunza neno la Mungu. Nasoma hapa, ninasoma hapa, ninasikiliza hapa, ninafanya hivi, ninafanya hivi. Kwa maana hiyo, kwa kufanya hivyo, ninajiweka katika namna nzuri ya kuishi kwa neno la Mungu. Na hiyo ni maisha ya kila siku. Ninasoma neno la Mungu, inadili na mimi kila siku. Ninaendelea kuishi, linanibadilisha. Nasoma, naelewa, ninaamini, naishi. Wakati mwingine nitateleza, nitaanguka chini, maana Biblia inasema mwenye haki huanguka mara saba akainuka tena. Nitainuka, nitasonga mbele kwa sababu ndiyo maisha. Lakini ile hali ninaliamini neno nani la Mungu, ninaishi nalo. Haleluya. Kwa hiyo ndivyo maisha yalivyo. Kwa hiyo nikushukuru kwa sababu ya wakati huu ambao umeutoa kufuatilia na kusikiliza kila ambacho neno la Mungu linahitaji kuishi, linahitaji kwetu sisi kuishi kwa imeandikwa. Na pia nikutie moyo kusubscribe kama hauja subscribe, lakini kumbuka kushare na marafiki ambao unaamini hili neno linaweza kuwasaidia kuishi kwa imeandikwa. Usisahau kucomment ikiwa umepata swali, tashwishi, umepata wasiwasi, umepata jambo jema, basi unaweza kushiriki na ndugu na rafiki zako. Nikutakia siku njema yenye baraka na amani. Amen.